Ndugu zangu katika imani, tunaendelea kutazama sifa za wacha Mungu watakaoongozwa na Qur'ani zilizobainishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kama vigezo vya kustahiki kupewa mwongozo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwongozo huo ukawanufaisha wahusika. Sifa ya kwanza tulisema ni kuamini ghaibu kwa mujibu wa Qur'ani, alladhina yu'minuna bil ghaib. Na ghaibu ya kwanza ilikuwa ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na sifa zake zote, kuamini kwamba Allah yupo, lakini pia tuzijue sifa zake na tuziamini. Sasa baada ya kutazama kupitia maeneo mbalimbali yanayothibitisha kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, of course kipengele ambacho hatukukiangalia lakini ni kinadirikika kwa haraka ni kupitia historia ya maisha ya mwanadamu. Yaani kupitia historia ya maisha ya mwanadamu pia unaweza ukaona ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ithbati ya kutosha juu ya kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika historia ya maisha ya mwanadamu tuna watu ambao walikuwa ni wababe kidunia, lakini walipoingia katika anga za muweza juu ya kila kitu, hakuna aliyeweza kuhimili. Mfano wake tunao mfano wa Firaun, lakini pia tuna mfano wa watu kama kina Qarun, lakini pia tuna watu kama Namrud ambaye alishindana na Ibrahimu alayhi salam. Lakini tuna watu kama tukio la Uzair, mwanachuoni wa Kiyahudi huyu. Tukio la Uzair ambaye alipita katika kijiji akakuta kimekauka, ni kikame hatari. Akasema, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, Mwenyezi Mungu atawezaje kukihuisha kijiji hiki baada ya kufa kwake? Allah akamfanyia practical, akamfisha yeye kwa muda wa miaka 100, kisha akamfufua. Akamuuliza, umekaa muda gani? Akasema, nimekaa siku moja au nusu siku. Akamwambia, angalia punda wako, alafu angalia na chakula chako. Kisha akamwambia, bal labitha mi'ata amin, nilichotaka kukufahamisha ni kwamba umekaa kwa muda wa miaka 100 kisha umeweza kufufuliwa. Kwa hiyo matukio haya yanayopita katika maisha ya mwanadamu mengi yanathibitisha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipitia watu kama Iram, katika watu wa Adi, utakuta nguvu ya Mwenyezi Mungu namna ilivyotumika kuwadhoofisha watu ambao walikuwa ni wakubwa katika dunia. Sasa tunaona ni vyema pia tugusie baadhi ya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimetokea katika hadithi ambazo Mtume sallallahu amesimulia, amehadithia ama ametufahamisha katika hadithi ambazo Abu Huraira radhiallahu anhu na kupokelewa na Imam Muslim, Mtume sallallahu anataja majina 99 yaliyobeba baadhi ya sifa tukufu za Allah. Hatusemi kwamba zile ndio sifa pekee, zile zitakuwa ni baadhi ya sifa za Allah ambazo zimekuja katika sehemu ya majina yake. Na hizi sifa ni muhimu kuzielewa na kuzibeba kwa sababu kuna maeneo mengine mwongozo wa Allah hauwezi kukufikia na ukakunufaisha kama hizi sifa hujazishika barabara. Mwongozo utakupita kwa sababu umeshindwa kuhusianisha sifa hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maisha yetu ya kila siku. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu na kupokelewa na Imam Muslim, Mtume sallallahu anataja majina 99 aliyobeba baadhi ya sifa tukufu za Allah.
Na baadhi ya majina na sifa hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Ya kwanza ni jina Allah. Jina Allah tunasema ndilo jina la dhati la Mwenyezi Mungu mmoja asiyestahili kuabudiwa yeyote ila yeye tu. Hili ndio jina la dhati. Mengine yanakuja yanabeba sifa tofauti, lakini hili ndilo jina la dhati la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo hakuna yeyote anaweza akapewa isipokuwa lazima aunganishiwe na neno abdi. Kuna majina Rauf, Ar-Raufu, Ar-Rauf. Kuna mtu anaweza akaitwa Raufu ama akaitwa Abdurraufu, lakini hawezi kuitwa Ar-Raufu. Lakini kwenye Allah hakuna anayeweza kupata mpaka pepo neno Abdi, ama awe Abdullah au Abdillah. Kwa hiyo ni jina la kipekee na la dhati la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukianza kutafuta maana yake wala utakuwa na bumba tu. Mengine unaweza ukapata, lakini Allah inabakia kwa maana huyu ni Allah, kwa maana ni Mungu wa pekee anayestahiki kuabudiwa, asiyeabudiwa yeyote isipokuwa yeye. Ar-Rahman, Ar-Rahman ni mwingi wa rehma au mwingi wa huruma. Anasifika kwa kubeba kiwango kikubwa sana cha huruma juu ya viumbe wake. Na hii nafikiri wakati tunasoma suratu Al-Fatiha tulikutana nayo katika ile Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman, tukakutana nayo na tukaona kile kiwango cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kubeba huruma. Lakini Ar-Rahim, mwenye kurehemu, kwa maana mwenye kuwahurumia viumbe, hutawanya rehma au huruma zake kwa kila kitu alichokiumba bila kizuizi na bila kikomo. Wa rahmati wasi'at kulla shay, Allah asema na rehma yangu inatawanyika kwa kila kitu, inakifikia kila kitu. Hii Ar-Rahman na Ar-Rahim tuliona vizuri wakati tunasoma suratul Fatiha. Lakini Al-Malik, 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 Al-Malik ni mfalme wa kweli wa milele na wa kipekee. Kwenye lugha ya Kiarabu tukiweka neno al sawa na kwenye Kiingereza wanaita the article the ina specify, yani inaweka umahususi. Tukisema al Malik, Malik can be any, anaweza kuwa yeyote, lakini al Malik hiyo hapewi yeyote isipokuwa Allah. Kwa hiyo hawezi kutokea mtu akaitwa al Malik, tutamuita Abdul Malik. Na kama tukisema al Malik, tukisema ja al Malik, sio jina sasa hapo itakuwa ni sifa. Lakini sifa yenyewe itumika pale ni kuashiria mfalme anayejulikana ambaye tunamfahamu, lakini sio kwa jina lake, sio kwa jina, ni cheo kwa binadamu ikitokea. So Al-Malik ni mfalme wa kweli na wa milele wa kipekee, mfalme wa wafalme. Allah ni mfalme mwenye ufalme usiokwisha na ndiye mpaji wa ufalme kwa falme za kidunia na kuwanyima ufalme awatakao, kama Qur'ani inavyotubainishia. Qulillahumma malikal mulki, sema e Mwenyezi Mungu mmiliki wa ufalme, tuutil mulka man tasha, unaweza kumpa ufalme umtakaye, watanzi'ul mulka mimman tasha, na unamnyang'anya ufalme pia umtakaye, watu'izzu man tasha, na unampandisha daraja umtakaye, watudhillu man tasha, na Na unamshusha umtakaye. Biyadika alkhair, khairi yote imo mikononi mwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, wewe ni muweza juu ya kila kitu. Kwa hiyo Allah yeye ni Al-Malik, ni mmiliki wa ufalme, lakini ufalme anaweza kutawanya kwa watakao katika waja wake, na anaweza kuwanyang'anya wenye kujipa falme kwa namna apendavyo yeye mwenyewe. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Kwa nafasi yake Mwenyezi Mungu kama Al-Malik ana uwezo wa kutoa maiti katika waliokufa, katika walio hai, na akatoa hai katika waliokufa. Kwa mfano namchukulia Mzee Azar. Mzee Azar anamtoa nabii, sio? Mzee Azar babake Ibrahimu alayhi salam anamtoa nabii, yukhrijul alhayya minal mayyit. Lakini nabii anatoa jahili pia. Nabiullahi Nuhu alayhi salam anatoa maiti. Kwa hiyo inawezekana pia katika utamaduni wa kawaida ya kimaisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema aljahilu mayyit walau kana hayy wal mayyitu jahil, aljahilu mayyit walau kana hayy wal alimu hayy walau kana mayyit. Mtu mwenye kusoma, mwenye maarifa, mjuzi, mwanachuoni yuko hai hata kama amekufa. Lakini mjinga hana maarifa, hasomi, sio msomi, ni maiti hata kama anatembea. Abdallah Saleh Al-Farsi, Abdallah Saleh Al-Farsi amekwisha tangulia mbele za haki, amekufa, si ndio? Lakini tunasoma kupitia kwake, al-alimu hayy walau kana mayit. Kwa hiyo mwanachuoni yuko hai hata kama amekufa. Hapa tumenukuu msahafu pale, nafikiri msahafu wa Baruani. Kwa hiyo mwanachuoni muda wote anakuwa yuko hai. Kwa hiyo ameshakufa, lakini anaendelea kututoa watu, anaendelea kutoa watu hai. Waljahilu mayit walau kana hai. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo kwa nafasi yake kumtoa mtu yeyote kutoka katika mazingira yoyote. Al-Quddus, Al-Quddus, Al-Quddus ni mtakatifu, ametakasika na sifa zake zote, na sifa zote chafu, ametakasika na sifa aina zote chafu. Allah ametakasika na sifa zote hasi kama kudhulumu, ukatili na kadhalika, zile ambazo zinakuwa na mwegemo hasi kama dhulma, ukatili, uongo. Hizi ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu ametakasika nazo. Al-Quddus, mtakatifu. Lakini pia katika sifa nyingine ni Assalam. Assalam. Assalam ni mwenye kusalimika na aina zote za dosari, hana kasoro. Lakini kwa lugha nyingine, katika lugha ya Kiarabu neno inaweza kuwa moja lakini ikawa na maana mtawanyiko. Assalam ni mwenye kusalimika na aina zote za dosari, lakini pia ni mwenye kuleta amani, mwenye salama. Allah ndiye mleta amani kwa viumbe wake. Hizi sifa ni muhimu kuzichukua, kuzielewa, kwa sababu Qur'ani inatuambia walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Na Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri mazuri, muombeni kutumia majina haya. Assalam, unachukua, unakuwa ni mtu ambaye umekosa amani, badala ya kutafuta waganga watu gani wakupe amani, mwambie ya salam salimni, mwenye salam, mwenye amani, na kuomba unitumainishe, unipe amani mimi. Kwa hiyo maana tunasema mwongozo utakuijia, lakini kujua zile sifa za Mwenyezi Mungu zitakusaidia kwenye kubeba mwongozo ili uweze kwenda nao vizuri. Mwenye kusalimika na aina zote za dosari, mwenye kuleta amani, mwenye salama, na Allah ndiye mleta amani kwa viumbe wake.
Almu'minu, mtoaji wa amani, mtoaji wa amani, au Allah ni mpaji wa amani kwa viumbe wake. Ni maneno ya Kiarabu, unapoyaleta kwenye Kiswahili inakuwa ni kama visawe vinavyofanana, lakini kwenye lugha ya Kiarabu vinaweza kufanana, ila vinachukuliwa kama vinakaribiana maana, lakini katika uhalisia sio neno moja moja kwa moja. Kisema assalam maana yake inaweza kutoa maana tofauti, lakini ikija almu'min imekwenda moja kwa moja kwenye kisawe cha imani au kwenye kisawe cha amani. Almuhaimin, mwangalizi wa mambo ya viumbe vyake. Maneno ya Kiarabu kuyapeleka kwenye Kiswahili kwa mtu ambaye hajapata kuyapitia ya maneno kwenye lugha ya Kiarabu anaweza akashindwa aseme almuhaiminu au aseme almuhaiminu au aseme almuhaiminu. Kwa hiyo almuhaiminu sio almuhaiminu. Almuhaimin, mwangalizi wa mambo ya viumbe vyake, matendo yao, uhai wao, yeye ndio mlinzi wao, ndiye mchungaji wao. Kwa hiyo Allah ndiye mwangalizi wa mambo yetu yote, matendo yetu yote, ndiye anayetuchunga kila pahala, ndiye mlinzi wetu katika kila kitu. Almuhaimin. Ambapo kija baadaye unaweza kukuta baadhi ya majina yanachukua moja katika sifa hizi, labda anachukua mchungaji, labda arraqib. Neno moja tumechukua zile maana ambazo zinanasibiana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Aziz, mwenye shani, shahidi katika mambo yake, anajitosheleza, muhitajiwa na kila kitu na wala hahitaji kwa yeyote katika viumbe vyake. Hakuna sehemu hitaji Allah. Yaani hata kafiri wa kiwango gani hawezi kuacha kumhitaji Allah. Kila kiumbe kinamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Aziz, mwenye shani, mwenye utukufu. Lakini pia ni Al-Jabbar. Al-Jabbar, mwenye kuunga mambo yaliyovunjika, mwenye kulazimisha viumbe wafanye analolitaka yeye bila ya wao kuwa na uwezo wala uhuru wa kumlazimisha yeye kufanya wanalotaka viumbe. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, haulizwi kwa nini kafanya kitu fulani, lakini waja wake lazima wataulizwa kwa nini wamefanya. Aljabbar. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Anaweza kudidimiza watu kwa dhambi zao wala asihofie kitatokea nini, yani hachelei kutatokea nini. Aljabbar. Almutakabbir, mwenye kibri na haki ya kibri. Yeye ndiyo mwenye kibri na ndiye mwenye haki ya kuwa na kibri. Yeye ndio mwenye haki ya kutakabar. Na yeyote atakayechukua sifa ya kibri, huyu amechukua sifa ya nani? Sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana lahu mithqala dharratin min alkibri faharamun alayhi raihata aljanna, mwenye kuwa hata na chembe kidogo ya kibri katika moyo wake ni haramu kwake kunusa harufu ya pepo. Na kibri ikaja ni kudharau watu na kuikataa haki ya wazi. Ukaiona kabisa unajua hii ni haki, alafu ukaamua kuikataa na kupuuza watu. Al-Khaliqu ni muumbaji, mbora wa waumbaji, muumbaji wa pekee. Hakuna yeyote anaweza kuumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anauliza swali, afaman yakhluqu kama la yakhluq afala tadhakkarun, hivi nyinyi Anayeumba anaweza kuwa sawa na asiyeumba? Hivi hamtanabai? Al-Khaliq ni sifa kubwa ambayo anajisifia kwayo. Albari'u ni mtengenezaji. Albari'u ni mtengenezaji, the maker out of nothing, yani hatazamii popote. Sisi wanadamu, nilikuwa naongea kina mama, naambia katika ulimwengu tunaoishi, ukifuatilia vizuri, kila tulichotengeneza tumetazamia. Yani fanya utafiti mdogo tu, kila tunachotengeneza katika ulimwengu huu tumetazamia. Yani tumetazamia kwa kile kitu ambacho tumekikuta cha asili, kile ambacho tumekikuta ndio tunatazamia hapo. Nimechukulia ndege, ndege ya kubeba abiria imetokana na nini? Ha? Na ndege tunafuga Na baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuuliza swali, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Hawaoni ndege fawqahum, juu yao, wanazungumza hawa ndege wanaoruka, safati, wanavyokwenda juu kwa safu na wakitawanya mbawa zao, wayaqbidhn ma yumsikuhunna illa arrahman, pale ndege hakuna anayemshikilia asianguke isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, anaweka rehma yake, wanatawanya mbawa, wanakaa hivi na hawaanguki. Innahu bikulli shay'in basir, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuona kila kitu. Sasa watu wanaingia kwenye utafiti, wanaangalia namna yule ndege alivyoumbwa, wanakwenda wanajaribu hiki kinatoka kwa mara ya kwanza, watu wanakufa, wanakuja wengine wanaonesha kitu gani ambacho kilisababisha kifo, wanarekebisha hapo, wanakwenda mwisho. Sasa tunatuma maroketi yanakwenda bila rubani, sio? Tuma roketi nakwenda bila rubani, nafanya mashambulizi. Lakini tumeiga, yani tumepata sehemu ya kutazamia. Sasa Mwenyezi Mungu yeye hatazamii popote, anatengeneza kitu bila kutokana na kitu chochote. Lakini ukifuatilia maisha ya wanadamu, kila kilichotengenezwa lazima kuna sehemu tulikopi katika vitu vya asili ambavyo tumevikuta Mwenyezi Mungu alikwisha viumba. Almusawiru, mfanyaji wa sura za namna mbalimbali, mweka mipango ya kila kitu. Almusawiru, neno almusawiru katika lugha ya Kiarabu ina maana nyingi. Mpiga picha pia tunamuita musawiru, si ndio? Shehe anafanya shooting tunamuita musawiru, si ndio? Na yeye tunamuita musawiru. Sije mkambatiza jina kuanzia leo mkaanza kumuita musawiru. Musawiru. Lakini pia anayechora, mchoraji pia anaweza kuitwa musawir. Na mweka mipango pia anapiga ile taswira, baada ya hiki kufanyike kitu gani, kifanyike kitu gani, za kuitwa musawir. Ndio maana wakati mwingine hizo kapita kwenye hadithi anasema musawirina wote wataingia wapi? Musawirina wote wataingia wapi? Wote wataingia motoni. Musawirina wote wataingia motoni. Sasa ukichukua maana moja tu kwenye hiyo, ukachukulia tu kwenye kupiga picha, umepotea njia kabisa. Ukitafsiri tu neno kila musawirina wataingia motoni, kuna watu wengi utawatia motoni. Kwa lazima urudi katika asili na katika context ya Mtume sallallahu kusema yale maneno alikuwa amekusudia hasa kitu gani. Vinginevyo upigaji wa picha wote Na tutakuta kuna watu wengine pia wanajiconfuse, pigaji wa picha wote, sijui kutazama TV, yote inakuwa katika haramu, si ndio? Kwa sababu ya kutumia kutazama, kutumia neno hili musawir. Sasa almusawir kwa makusudio ya sifa ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mfanyaji wa sura za namna mbalimbali kama ilivyokuja kwenye Qur'an, huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha, yeye ndiye anakutengenezeni sura mbalimbali hivi tulivyo kwa sura zetu tofauti. Mwenyezi Mungu alitengeneza hizi sura katika matumbo ya uzazi. Ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka fi ayi suratin ma shaa rakabaka. Kwa fi ayi suratin ma shaa rakabaka, hapa ilikuwa kwenye sifa yake ya musawir, katika sura yoyote aliyoitaka amekutengeneza almusawir. Lakini pia ni mwekaji wa mipango, kwa sababu musawir pia anaweza kuwa ni mweka mipango au mwekaji wa mipango. Kwa hiyo ndo anapanga nini kifanyike. Sisi hapa hatujui kitu gani kiko mbele yetu baada ya siku moja mbili mbele, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye kila yaumin huwa fi sha'n, yuko kwenye mipango mipya. Al-Ghaffar ni msamehevu, msamehevu au mwenye kusamehe. Al-Ghaffar, Al-Ghaffar, na hii ni sifa ya juu kabisa. Mwenye lugha ya Kiarabu ndiye anaweza kujua mizani inayotumika kusema Al-Ghaffar ala wazni fa'alu, yani kiwango cha juu kabisa cha kusamehe ambacho hauwezi kuwa nacho binadamu wala kiumbe yeyote. Al-Ghaffar. Al-Qahhar ni mwenye nguvu juu ya kila kitu, mteza nguvu, muweza juu ya kila kitu kisichowezwa na yeyote. Al-Qahhar. Namrudh alifanya aliyafanya katika kufuru zake, na mwisho yote akaamini hakuna anayeweza kuwa na ulinzi kama wa kwake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kule kujifaharisha na kibri alichonacho hakuagiza majeshi makubwa yaende yakamvamie. Alipeleka mbu. Alipeleka mbu, akamwambia huyu nampelekea mbu. Akasema weka mageti, weka walinzi wa kutosha, hakuna mtu asije nikavamiwa kwa chochote. Yakawekwa mageti kila kitu, kila sehemu, kama unavyojua mtu ambaye ana mamlaka yake katika falme. Basi mbu alitumwa na Mwenyezi Mungu, yeye akapenya kwenye mageti yote mpaka akavamia, mpaka akaingia ikulu, akaingia mpaka alipo, akaingia puani tu. Basi ni kutabika mpaka unakufa. Yaani kama vile ni kama unavyoona katika historia tunasema katika Khandaq, katika vita ya Khandaq, baada ya kuwa masahaba limechimbwa handaki, alafu kuna watu wanakuja kirahisi tu, anaruka mtu anakuja upande wa pili, alafu anasema mwanaume yeyote aje. Watu wote walinamisha vichwa chini, maana wanafikiria nguvu waliotumia kuchimba lile handaki, alafu mtu kirahisi kabisa anakuja anaruka pale, alafu anasema njoo. Mwenyezi Mungu akampa ibra Saidina Ali akiwa kijana mdogo kabisa, akamwambia Rasulullah, naomba mimi niende. Mtume akamwangalia Saidina Ali akamwonea huruma, afu akakaa kimya. Kisha Saidina Ali akarudia tena, Mtume sasa akasema bismillah, nenda. Lakini watu wote inama chini, hawataki kuona namna ambavyo anauawa. Alichoka sekunde chache akawa amemmaliza kamanda ambaye alikuwa ameruka lile eneo.
Kwa lugha nyingine wakasema, da, angalia jamaa alivyo na dharau, wametutumia mtoto. Wametutumia mtoto, sijui wale waliobaki pale, kumbe hawajui walio katika nyoyo. Sasa Mwenyezi Mungu atumia mbinu hiyo, anasema nakuletea mbu ili ujue ule uwezo mimi ndio kuwa nao. Lakini ukija kwa watu wa tembo, ashabul fil, namna Mwenyezi Mungu alivyowafanya. Abdul Muttalib anasema Mwenyezi Mungu, nyumba yako hii kwa level yetu sisi na jeshi lililokuja, sisi hatuna uwezo. Sasa sisi tunakabidhi nyumba yako, endelea kuilinda. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul, kama majani yaliyotafunwa na Sasa ukisoma historia ndani ya Qur'ani utakuta Mwenyezi Mungu namna anavyoonyesha ule ukahari wake wa kuteza nguvu watu waliokuwa na mamlaka kubwa na uwezo mkubwa wa kufanya chochote. Iramadhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wako watu Mwenyezi Mungu anasema hakuumba mfano wao katika ulimwengu. Bode yake tu, yani ule mwili wa kawaida, yani ule mwili tu alionao sio wa kitoto. Mtoto kama mimi ndo namaliza kunyonya hivi. Iramadhati al-imad. Lakini Mwenyezi Mungu anasema aliwapa njaa tu kwa muda wa siku 8, akawapa njaa. Baadaye anasema ukatumwa upepo, ulikuwa unazoa, ya unazoa bonge la mtu, unamzoa huu, unapeleka juu, ukifika chini ukirudisha sema piga chini pa, fakanu kahashimil muhtadhir. Allah asema walikuwa kama mabua ya miwa mnayoyajua. Mteza nguvu, Al-Qahar. Kwa tunasema katika ulimwengu mtu yeyote atakayeshindikana anakabidhiwa kwa Al-Qahar. Al-Qahar akifika kwa Al-Qahar ashindikani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuzichukua sifa hizi zituimarishe katika imani yetu, ili tunapopata mwongozo tuendee pasina kuwa na wasiwasi, kwa sababu tunamwamini Allah na sifa zake zinafanya kazi. Wa biqauli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.